Haijawahi kuwa dhambi wala kuwa makosa kujifunza kwa aliyekuzidi, lakini pia kuna aina tatu ya kupuliza. Kuna kupuliza ili iwake, kuna kupuliza ili ipoe, lakini kuna kupuliza ili izime. Sijafahamu wewe unapuliza ili iweje. Tuko na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, ni msemaji pekee wa klabu pekee inayoshiriki hatua ya makundi ya CAF Champions League. Wengine walipita na wengine hali si nzuri kidogo. Msemaji, hakika nilichokisema kiko sawa,
Kipi hicho?
kwamba ni msemaji pekee wa klabu pekee ambayo yupo kwenye hatua ya makundi, wengine wamepita na wengine hali bado kwao ni mbaya.
Wote wameshatolewa.
Wote tayari wameshatolewa, hamna habari za kwenda kupindua meza wala kupindua chochote.
Shughuli imekwisha kaka. Shughuli imekwisha kaka.
Kujifunza sio dhambi. Unahisi mtu wa kujifunza ni vitu gani akivipitia vinamlazimisha kujifunza kwa aliyemzidi?
Kila siku nasema kujifunza ni kuwa na wachezaji wazuri tu. Bas, hakuna cha ziada. Wakitaka kupata mafanikio lazima uwe na wachezaji wazuri. Full stop.
Yaani ausete ujanja ujanja.
Uwe na wachezaji wazuri tu. Hakikisha kwenye timu yako una Chama, hakikisha kwenye timu yako una Muzamir, hakikisha timu yako haikosi Kapombe, haikosi Shabalala, haikosi Okra, haikosi Phiri, haikosi Manula. Utafanya vizuri. Hakuna cha zaidi ya hapo.
Wakati usajili unaendelea, ulikuwa ukisajili na ukiwa unatambulisha wachezaji wenu, hususan wewe ukiwa unasema kwamba leo Simba tutatambulisha mchezaji wa Afrika, ndio watu walikuwa wanabeza, lakini wachezaji hao ndio wapo kwenye makundi sasa hivi. Watu ambao walikuwa wanasema usajili wao wa saa 8 usiku, saa 9, saa ngapi, hali bado kwao ni mbaya. Unahisi propaganda ya kutambulisha wachezaji usiku ama propaganda ya kuleta dharau kwa wachezaji wa timu pinzani inachangia kwa namna yote timu kufanya vibaya?
Hayo mimi yananihusu.
Kwa hiyo wewe ulisimamia kutoka kwenye eneo lako la kutambulisha wachezaji wako wa level za CAF.
Yes, na ndio maana tupo group stage hivi sasa.
Sawa. Kama Mtanzania, lakini kama afisa habari, inakuuma kwa namna yote kuona ukosefu wingi wa vilabu vyetu kwenye mashindano ya kimataifa.
Yaani nafurahi kwa sababu kama timu nyingi zinakwenda kimataifa basi ziwe bora. Sasa kama timu haziendi kimataifa manake hazina ubora. Simba lazima tuheshimiwe kwa kushiriki michuano ya kimataifa mara kwa mara kwa sababu ni bora, na lazima watu watambue hilo kwamba sisi ni bora, na ndio maana tunashiriki mashindano ya kimataifa asubuhi, mchana na usiku.
Tuzungumze Simba. Tumeona amecheza dhidi ya Mtibwa, Sakho amecheza kwenye kiwango bora sana. Hapa karibuni alikuwa kama amesheki hivi, kama ameyumba. Kiwango cha Sakho kimerejea na amefunga. Hii ina tafsiri nini kuelekea michezo mingine ya ligi kuu?
Yeah, kwanza kwa sasa hivi timu baada ya kumaliza mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar na tukaibuka na ushindi mnono wa magoli 5, rasmi kikosi kimerejea mazoezini siku ya jana Jumatano. Tumefanya mazoezi jana pamoja na leo na tuendelea na programu yetu ya mazoezi tukijiandaa na safari yetu ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Singida Big Stars ambao utapigwa tarehe 9 ya mwezi huu pale Singida katika uwanja wa Liti. Maandalizi yanakwenda vizuri sana, wachezaji wetu wote wako vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar haukuacha majeraha yote. Wachezaji wetu wote wamemaliza vizuri na wamemaliza wakiwa na ari na morali kubwa. Kila mmoja aliona kiwango kikubwa cha hali ya juu cha Pape Ousmane Sakho, anafunga magoli mawili lakini akicheza mpira mkubwa sana. Augustine Okra akitengeneza bao moja, akifunga bao moja, the same to Muzamir akifunga bao moja, akitengeneza bao moja, Shabalala akitengeneza bao moja. Performance ya hali ya juu sana kwa kila mchezaji. Ametoka majeruhi Shomari Kapombe, lakini amecheza dhidi ya Mtibwa na amecheza bora sana. Kwa sisi kama Simba tunafarijika kuona timu yetu viwango vya wachezaji vinazidi kuimarika, lakini kama haitoshi wachezaji wenyewe kwa wenyewe wanazidi kuelewana na kutengeneza pattern kubwa kiushindani pale ndani. Kwa hiyo inatupa faraja kwamba tunakoelekea ni pazuri zaidi, na mchezo unaofuata dhidi ya Singida tunakwenda kucheza tukiwa bora zaidi na tunakwenda kutafuta alama tatu, japo ni ngumu kweli kweli.
Singida inaonekana kuwa ni timu changa lakini ina wachezaji wenye experience kubwa. Inaongeza ugumu wote wa mchezo.
Ya, ni timu changa tena changa sana, lakini lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu kwa sababu wachezaji wote wa Singida Big Stars ni wachezaji ambao wameshacheza ligi ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 5. Ni wachezaji wenye experience na wenye uchu mkubwa. Ni wachezaji ambao wanalifahamu vyema soka la Tanzania, wanaifahamu vyema Simba Sports Club. Ni mechi ngumu tunakwenda kucheza. Tunakwenda kuonja machungu ya kucheza dhidi ya Meddie Kagere, na kwenda kuonja machungu ya kucheza dhidi ya Pape Ousmane Sakho, dhidi ya Pascal Segewawa, na kwenda kuonja machungu ya kucheza dhidi ya Saidi Ndemla. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini niseme tu ya kwamba kama Simba tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba Sports, lakini kama haitoshi kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu.
Tofauti ni alama 3 juu, na Simba ndani ya michezo hii wana michezo 6 ndani ya siku, nafikiri ni siku 20 wana michezo 6. Ni michezo ambayo ukiangalia ni migumu, lakini Simba wanahitaji kuchukua alama zote ili kuweza kumshusha anayeongoza ligi. Mentality ya wachezaji ikoje kuelekea katika hii michezo 6 ndani ya siku 20?
Mentality ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 18 katika mechi zetu 6 ambazo tunakwenda kucheza. Japo ni ngumu sana, unaweza usipate zote ukapata pungufu, kwa sababu ndani ya hizo mechi 6 ndani yake una Singida Big Stars, una Mbeya City, una Ruvu Shooting, una Namungo, una Polisi Tanzania. Ni mechi ngumu sana, lakini ni jukumu letu sisi kama Simba kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama zote 18. Michezo mitatu ambayo tutacheza hapa Dar es Salaam tuchukue alama 9 vyovyote itakavyokuwa. Alama tatu ambazo mechi 9 ambazo tutacheza away mikoani tuhakikisha kwamba tunachukua alama zote 9. Kwa hiyo ni safari fulani ngumu hivi, safari ya Gwalu, lakini lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunavuna alama 18 katika mechi 6 ndani ya siku 20.
Ni muda mrefu sana mkwenda Singida kwa sababu hakukuwa na timu inayoshiriki ligi kuu kule. Mgunda anaenda tena Singida akiwa na Simba licha ya mechi yake ya kwanza akicheza away na Prison ambao Simba alionekana uwanja ni mgumu na alipata matokeo. Mashabiki wa Simba wategemee kile ambacho kilichotokea dhidi ya Prison kule Sokoine ndio kinaenda kutokea katika uwanja wa Singida ambao ni Simba muda mrefu hamjaenda.
Kikubwa ni fighting spirit ya wachezaji ndiyo ambayo huwa inaamua matokeo kwenye viwanja hivi vya mikoani. Ni viwanja vigumu kuweza ku implement maufundi yenu, lakini Liti uwanja wake ni mzuri, wamejitahidi sana watu wa Singida wakiongozwa na Dr. Mwigulu Nchemba. Mwigulu, uwanja kidogo unachezeka. Soka la Kisimba, soka la Kibiriani linatembea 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 pale Liti. Lakini yote kwa yote ni wachezaji wetu kujitoa kwa 100% ili kuweza kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu za pale Singida. Yes, hatujakwenda muda mrefu tangu uwanja uanze kuitwa Liti, hatujawahi kwenda pale. Mara mwisho Simba kwenda pale tulienda uwanja ukiitwa na Mfua, lakini safari hii tunarejea uwanja ukiitwa Liti. Tunakwenda pale kwa ajili moja tu, kupambana kuchukua alama tatu mbele ya Singida Big Stars.
Hali ya Israel Patrick Mwenda ikoje?
Israel Mwenda anaendelea vizuri na matibabu, alipewa mapumziko ya takriban siku 10 na hazijakamilika. Kwa hiyo nasubiri siku 10 ziishe tumuone amerecover kwa kiwango gani.
Sasa turudi kimataifa. Simba Queen jana wamecheza mchezo wake wa pili, wa kwanza wakiwa wamepoteza, jana wameshinda goli 2 na wanahitaji mchezo wa mwisho kuingia kwenye hatua inayofuata. Unaizungumzaje Simba Queen licha kuwa ni mwakilishi pekee upande wa Afrika Mashariki?
Simba Queens wametutoa kimasomaso sana jana kupata ushindi ule mbele ya Determine FC. Ilikuwa ni mechi ngumu, lakini dada zetu walipambana kuhakikisha kwamba wanalipigania taifa. Taifa jana liliingia kwenye aibu nzito. Kwa hiyo Simba Queens walikuwa na jukumu la kutoa kimasomaso. Haiwezekani taifa la watu milioni 61 tutiwe aibu na kikundi cha watu 30. Kwa hiyo Simba Queens walikuwa na jukumu hilo la kuhakikisha kwamba Tanzania inarejea kwenye heshima yake. Kwa hiyo wakashinda na kweli Tanzania ikarejea kwenye heshima yake, lakini kazi imebaki kubwa. Tarehe 5 tuna kibarua kingine kizito dhidi ya Green Buffalo kuhakikisha kwamba tunashinda mbele ya Buffalo na tunafuzu kwenda hatua ya makundi ya nusu finali ya ligi mabingwa barani Afrika. Hatuna mashaka na ubora wa Simba Queens, hatuna mashaka na technical staff yetu, tunaamini wana uwezo mkubwa wa kupambana na kutinga hatua ya makundi ya michuano hii.
Ukitizama Simba Queen kwa sura ya nje na ukitizama na Simba Sports ya wanaume kwa sura ya nje, hususan kimataifa, wanakuwa ni tofauti kabisa. Hii ina maana gani?
Ndio wanafuata vision ya taasisi. Vision ya taasisi ni kwamba ukishakuwa Simba Sports, jukumu lako ni kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo senior team ya wanaume wanafahamu hivyo, Simba Queens wanafahamu hivyo. Kwa hiyo wanafuata yale maono ya taasisi, na ndio maana unaona tupo group stage Simba Queens, tupo group stage Simba Sports Club.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wadau wa Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba hasa wale wa Singida, wa Tabora, wa Dodoma, wa Shinyanga, tukutane hapo Singida tarehe 9 kwa ajili ya kuiunga mkono Simba yetu. Hatuwezi kuchukua alama tatu za pale Singida bila wanasimba kuungana, kuunganisha nguvu na kuchukua hizo alama tatu. Lakini wakati timu ikiwa Singida, wanasimba wa hapa Dar es Salaam wajiandae kwa ajili ya Ihefu, wajiandae kwa ajili ya Namungo, na baada hapo watu wa Mbeya wajiandae, watu wa Arusha, Moshi wajiandae kwa ajili ya kuja kuipa nguvu timu yetu. Tuchukue alama 18 tumalize. Tunachokihitaji hadi kufika mwisho mwezi huu tuwe tumerejea pale juu kileleni.
Kwa upande wa dua kwa Simba Queen,
Simba Queens ni dua tu, lakini tunafanya mpango tutengeneze eneo moja la wanasimba wote wa Dar es Salaam, tukutane tuangalie mechi.
Ni maneno ya Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, amesema hivyo na amewasihi wa Tanzania na mashabiki wa Simba kukutana kwenye uwanja wa Singida pale ili kwa ajili ya kuisapoti timu yao, lakini pia ametueleza hali ya wachezaji chini ya kocha Juma Mgunda. Mimi naitwa Ali, nisema asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine.